Dunia ya utandawazi imesaidia sana jamii kupata fursa ya kupata taarifa kwa urahisi, na katika hili DW idhaa ya Kiswahili haikukuacha nyuma, na zaidi ya watu milioni 1 wanafuatilia taarifa mbalimbali kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram na hata YouTube. Kuthibitisha hili, nchini Tanzania DW ikazungumza na wasikilizaji ama wanaofuatilia idhaa ya Kiswahili ya DW kupitia mitandao. Miongoni mwao alikuwa ni Sara Moshi, mkazi wa Dar es Salaam.
Taarifa zao ni nzuri, afu zinaenda na wakati, afu zinatupa habari nyingi kwa muda mfupi, japo hata kama ni outlines fulani wanatupa, lakini unakuwa unajua nini kinachoendelea katika dunia. Hata kama unajua ni sehemu ambayo ulikuwa hupafahamu, ukipata habari kupitia Deutsche Welle ni habari ya uhakika na ukweli.
Pamoja na Sara ni Jimmy Mapunda ambaye anasema kwa hakika mambo yote yahusuyo michezo kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW humsuuza kweli kweli roho yake, kwa kuwa yeye ni shabiki mzuri wa michezo. Hata hivyo, anakiri kwamba kwa ujumla anaridhishwa sana na habari kupitia mitandao ya DW.
Napata matokeo ya papo kwa papo na kujua nini kinaendelea kwa wakati. Kwa ina maana hata kama nilikuwa katika wakati mgumu ambapo siwezi kukaa kuangalia mpira, siwezi kukaa labda kufuatilia zaidi, lakini kupitia mitandao ya kijamii nikiingia nikipata dakika moja mbili nikirinki napata moja kwa moja matokeo na kujua nini kinaendelea huko.
Edgar Wilson naye kutoka Tanzania anasema anaona kurasa za DW zina manufaa makubwa sana kwake kwa kuwa zimemrahisishia sana kupata habari na hasa kupitia matangazo ya Facebook Live. Kubwa zaidi kwake ni habari za michezo.
Inatusaidia kujua habari kwa sababu wakati mwingine usiwe na muda wa kuangalia TV, usiwe na muda, na wakati mwingine kama mpira unarusha usiku sana usipate muda wa kufuatilia mechi live. Inatusaidia kujua kilichoendelea hata katika mpira kwa sababu wenyewe wanakuwa wanatuwekea kila kinachoendelea pale.
Kwa hakika idhaa ya Kiswahili ya DW tunavuma kwa kishindo.